Lakini katika hili jambo la posa kumezuka kitu kinachoitwa mkaja na kilemba. Mkaja na kilemba. Madamu sheria yetu imeweka swala la mahari na wameambiwa wanawake wapewe sadukatihinna, tumeambiwa tuwape mahari yao, nihla ni tunu, ni ataa waliopewa na Allah, mahari basi. Lakini kuna mahari tukatafuta na chengine ambacho kinakinzana na sheria. Mkaja na kilemba hauna nafasi katika sheria yetu ya Uislamu. Ni mila na desturi na ada zinazokinzana na sheria. Iko sehemu kabisa sheria ni mahari, wao wanaweka mahari na chengine. Tena jinsi wazee hawa waliopewa mtihani huu wasipotaka kuelewa na ususuwavu waliokuwa nao, wanafikia kusema mahari mwaweza kopeshana, lakini mkaja na kilemba haukopi. Haya, mkaja na kilemba ndo nini? Kilemba cha baba, mkaja wa mama. Uislamu kama ingeliweka kwamba kuna zawadi, hadhia atakiwa apewe baba na mama walomlea mtoto, Uislamu angetufundisha. Lakini wewe huoni zawadi yako alokupa Allah na fadhila alokupa Allah ni kuja mume ukamridhia akenda akamstiri mtoto wako na uchafu wa zinaa. Yaani huoni hili ni kubwa mpaka uweke mkaja na kilemba? Tena waweza kosa mke bwana, waweza kosa mke bwana, kama hakuitoa hiyo basi huyo wahabi huyo, au mawahabi watatusumbua. Wakati mwingine si swala la sheria kwamba ushatezwa nguvu, lakini 300,000, kama mimi unaambie 300,000 mkaja tu na kilemba bado mahari, si ushaniadhibu mimi? 300,000 mkaja na kilemba, alafu pana kitanda na godoro, ndio mahari ya kwetu pana kitanda, godoro, dressing table, wapelekwa kwa milioni hiyo, ende zake. Ukiachwa hapo salama, mara kabati la nguo tena la milango mitatu, angalia la nguo la milango mitatu shingapi? Kama sio 600,000 au 7. Alafu bado sasa baada ya hapo pana mkaja na kilemba, na hili halikopo. Ukiminyana hii, kwani wajua twaila si hatuna shida ya hela zako sisi. Hii ndio enda fanya shughuli. Kama huna uwezo wa kufanya shughuli si basi tu. Kwani mambo lazima hiyo walima? Si watu wafanya walima wa mbuzi tu. Hebu tazameni walima za masahaba ya Bwana Mtume, alifanya walima wa mbuzi. Si mbuzi shilingi 60,000 tu. Choma mbuzi tu, waite watu kitu fulani wale. Hizi fahari kwani za kualika mji mzima. Haya makadi sitazitaka wenyewe. Ndio sasa hii iwe ni sababu ya kumwenda ya kuenda kwenda kumlalia mtoto wa watu 300,000 500,000. Hali ya kuwa sio haki yenu nyinyi wazazi, hii ni dhulma. Si chango za familia zipo kama hata kama kuu, lakini ni chango za familia. Kwa nini aumie huyu mtoto wa watu kwa mkaja na kilemba ati ndiyo itakayoendesha shughuli hii? Si sawa. Sheria imeweka mahari, ni mahari tu. Mkaja na kilemba, watu watakiwa kujua ni dhulma wanaoifanya. Harusi fanya hata ndogo tu. Kwani hebu tizameni huyu sahaba jamani alivooa pale. Mtume sikamuoza pale pale, zawajtuka ha, nimeshakuozesha kwa kile ulichokuwa nacho katika Qur'an. Harusi imeisha haijaisha? Harusi iliisha haikuisha? Sahaba kaondoka na mke, akaondoka na mke. Wapi kama hakuna uwezo wa kutafuta mbuzi na kula? Wapi? Kama shuka alikuwa na moja, angeweza kupata mbuzi huyu? Kama pete ya chuma kenda zunguka kakosa, ingeweza mbuzi una biriani? Si basi ushapata mke mwingine, si basi tu. Leo tumeyaweka mambo yamekuwa magumu, Waislamu wamekuwa wasusuavu, na wakiambiwa hawa Ansari hao, hawa Wahabi hao, sijui tabia hii imetoka wapi? La ilaha illa. Kwani mtume wenu alikuwa anamkaja na kilemba au mtume wenu pia Wahabi? Mtume wenu pia Ansari Sunna? Basi ikiwa hivi ndio Wahabi, basi mtume Wahabi na sisi mawahabi basi.
Kama ndio hivyo, kama kumwiga mtume ni uwahabi, sifa nzuri, basi sema wahabi. Lakini ni kejeli, watu wanakejeli sheria.